They should not incite Kenyans against one another. Wawache nyinyi, mna akili ya kutosha, mtajichagulia ni nani mnataka kuchagua. Na mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, nitawaonyesha njia mzuri, sitawawacha. Unadanganya watu, unasema serikali inaongeza mafuta, na dunia mzima wanajua vita iko katika Ghuba. In the Gulf people are fighting. You can't keep on inciting Kenyans that oh, hii mambo ya mafuta, watu wameiba mafuta, serikali imeongeza mafuta, oh, hii maneno ni mbaya, hii wamefanya nini? Hata mimi nilisomea uchumi. You cannot be a trade unionist if you don't have any bias in economy, how your country's economy performs. Sasa Ndindi, usidanganye watu jioni, asubuhi unatumwa na mtu anaitwa Wamunyoro. Eh? Wamunyoro hata atembee uchi, hakuna mtu kutoka pande atampa kura. Hiyo naweza kuhakikishia. Kenya is bigger than all of us. If this ship sinks, hii meli tuko ndani ikianguka, kila mtu ataenda chini. SHENZI sana. Waluhya hawana manyumba Nairobi. Waluhya hawana biashara. Na sisi ni wengi. Hao nyumba zao ndio zitachomeka. Hao wanatuambia watu weka kidonda hapo. They should not incite Kenyans. If there was something or somewhere government has done badly, go and advise the government. You have an access. You can write to the head of state. You can write to the head of public service. You can write to anybody and complain other than inciting. There is no mzungu who will come and rule this country until nyinyi wenyewe muwe kwa kiti. Hata wabari kushisala.